Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufanya mikutano 54 na bado namshukuru Mungu ameniachia afya. Baada ya mikutano 54 katika kata zote 25 za jimbo la Kilosa, namshukuru Mungu amenitunza. Daraja hili lilikuwa linahama hapa, lilikuwa linapelekwa Makuyu. Kama nisingekuja mimi na Waziri Bashungwa kumwambia usihamishe daraja hili, utaua Dumila kama ambavyo barabara ilivyohamia Kibaigwa imeua Kongwa. Halafu leo watu wa Dumila mnataka kuhadaika. Nitairudisha barabara Makuyu, nitalirudisha daraja Makuyu. Huo uwezo ninao wa kujenga hoja, daraja lirudi Makuyu, barabara hii iwe basi. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu Dumila pameshakuwa mji mkubwa. Yangu ya tatu kuwa hapa Dumila katika kampeni hizi. Nikushukuru sana dada yangu, ndugu yangu Jane Mihanji kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika ufungaji wa kampeni za jimbo la Kilosa. Wana TLP, wana NCCR Mageuzi, wana CCK na wale ambao hamna vyama, na waomba wote muungane nasi kesho kutwa tarehe 29 Oktoba kuwachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya rais, nafasi ya mbunge na nafasi ya diwani. Tarehe 30 ya mwezi wa huo wa 9 tulikuwa hapa njia panda, tumeongea mengi yanayohusu Dumila. Na leo tumekuja tena hapa kwa mkutano wa kijimbo. Mikutano ya Dumila ilikuwa tarehe 28 na tarehe 30. Leo tunakuja kuhitimisha kampeni zetu kwa jimbo la Kilosa hapa Dumila. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufanya mikutano 54 na bado namshukuru Mungu ameniachia afya. Baada ya mikutano 54 katika kata zote 25 za jimbo la Kilosa, namshukuru Mungu amenitunza. Tumefanya mikutano kata ya Lumuma na Kidete ambako tunapakana na Lumuma ya Mpwapwa. Na mara nyingi nimewaeleza napokwenda kutembelea kata ya Lumuma siji na njia ya Gairo Dumila, naingia njia ya Kongwa Mpwapwa, Kibakwe, Pwaga, Kitati ya Mpwapwa, ndio naingia Kitati ya Kilosa. Ndio muone ukubwa wa jimbo hili. Na kule nikienda ni Mbukwenyi, Mliwaswanu, za Wanzuko wenyu. Lakini huku tunapakana na Mvomero. Na hii Mvomero tunapakana nayo Magole, lakini tunapakana nayo na Maguha Inyunywe. Nikienda kule Mgona vihi, Msinda vihi. Huo ndio utajiri na ukubwa wa jimbo la Kilosa ambao katika mikutano yangu 54 nimeuona. Ndugu zangu, ameeleza vizuri Dr. Salum Kadudu ambaye tumekutana kwa mara ya kwanza tukiwa vijana wa miaka 8 pale Magole Estate. Na mmoja hakusema, yeye ndio aliyenipokea akawa rafiki yangu wa kwanza pale Magole Estate wakati nakaa kwa mama mkubwa, mama yangu mkubwa ile. Na kila Jumamosi alfajiri baada ya adhana tuliondoka na yeye na wenzetu kwenda ambao leo mnaita Mfuru Corona, kwenda kuvizia vibarua vya kusafisha corona ili mimi na yeye tupate fedha ya kununua togwa Jumatatu mpaka Jumamosi. Wakati huo tulikuwa tunasoma mpaka Jumamosi. Labda watu hawaelewi, Jumamosi tulikuwa tunasoma nusu siku. Na sisi tulilazimika kuondoka alfajiri. Hakusema tu Kadudu, tulikuwa na mwalimu mkuu mkali kweli anaitwa Mhogo Mchungu. Na Mhogo Mchungu alikuwa mkali kweli kwa wanafunzi, lakini na kwa Wakindi. Hakakola Wakindi wengi. Alikamata wachawi wengi sana pale Kitete. Mnawakuta asubuhi wako na mambo mambo, ameshawashikilia. Mwalimu Kibwana kutoka Tanga. Lakini tukatoka naye kwenda Berega. Tumesoma pamoja Berega. Na wakati huo hii Dumila hii ikiitwa Magole njia panda. Na mimi na yeye tukitumwa kununua ama daftari au penseli, tulikuwa tunakwenda Magole Ukamba, ambao leo ndio Magole. Lakini mimi na Kadudu ilikuwa wakati ule ukipata kidonda, madaktari bingwa wa kutibu vidonda walikuwa Bwagala.
Na safari ya Bwagala kwa miguu lazima mlale Mandera ili kesho asubuhi muamke kwenda Bwagala, na mkirudi lazima tena mlale Mandera ili mtembee kwa mguu kupita hapa Magole hapa Magole njia panda, palikuwa na mazizizizi ndio mfike kule. Lakini magonjwa mengine operation wote tunajua, mtatoka kwa mguu kwenda Berega, manake mtembee mwende mlale Magubike ili kesho yake mpite ile njia ya mkato ya Magubike, ile njia ya Mwandi kwenda hospitali, ambapo sasa katika ilani hii ya chama tunaitengeneza tena barabara ya Mwandi Magubike na barabara ya Ifunde Berega na barabara ya Mwandi Berega. Hiyo ndio Kilosa ambayo mimi nililetwa nikiwa na miaka 8. Na mambo mengine ambayo yamesemwa ni kweli. Marehemu baba yangu alikuwa mwalimu na ameanza ualimu Mlali mwaka 52. Ndio mama yangu Patricia Manjara Mwende alikuwa mwalimu, lakini waliona nisideke nyumbani, ndio maana wakanileta kukaa na mama mkubwa Madudu ya leo au Magole Estate. Mimi na Kadudu tumeuza pale mchunga kwa walevi kwenye kilabu cha Magole Estate. Na Kadudu alinifundisha kwamba sisi tusianze kuuza mapema, hawa hawajalewa, tusubiri wamelewa ili tuwapunje kidogo. Naeleza haya kwa sababu Mungu amenijalia kuishi maisha ya kawaida, lakini Mungu mwenyewe ameniinua na kuishi maisha ambayo sikuyatarajia. Na ndio yale yaliyonifanya nirudi katika Zaburi ya 133 aya ya 7 ya 8, sala kuu ya unyenyekevu katika ile kitabu kile ambayo inarudiwa katika kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8. Nao unasema Mungu huwainua wanyonge kutoka jalalani na kuwaketisha katika viti vya wafalme, wakakaa na wafalme. Zaburi ya unyenyekevu wa hali ya juu katika Biblia. Asiyejua Biblia hataelewa msemo huo. Baba mwalimu, mama mwalimu, nimefanya mambo makubwa katika nchi hii, lakini machoni pa Mwenyezi Mungu mimi ni nani? Yeye mimi mnyonge aliyeniinua kutoka jalalani na kuniinua na kuwaketisha katika viti vya wafalme. Hayo ni maneno ya Mfalme Daudi katika Zaburi ya 113 aya ya 7, aya ya 8, aya ya 9, na yanarudiwa katika kitabu cha kwanza cha Samuel sura ya 2 aya ya 6 na ya 7. Sala ya Hana, yule mwanamke tasa ambaye hakutegemea kuzaa, baadaye Mungu anampa watoto katika uzee wake, naye anamwambia Mungu, umenitoa huko jalalani, umeniketisha katika viti vya wafalme. Wanamkashifu Mungu ambaye yeye ndiye ametuinua kutoka chini na kutupeleka juu. Huyu Kadudu, yeye, mimi niko Ujerumani, nimekaa miaka 9. Nimesoma Ujerumani, nimefanya kazi Ujerumani. Yeye amekuwa Uingereza. Na kuna wakati tulikaa tukakumbushana hivyo, wakati tunatembea kwa mguu kutoka Magole Estate bila viatu kwenda Kitete, tulitegemea siku moja tutakuwa Ulaya tunaishi maisha haya. Jibu ni hapana. Na wakati mmoja, wakati namsaidia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunasuluhisha mgogoro wa Ivory Coast. Mimi, marehemu Balozi Kibelo na Balozi Kapia, tunatoka kwa ndege kutoka Doha tunakwenda Casablanca juu ya anga ya Misri, safari ya mwendo wa saa 9 tunahudumiwa. Tukabaki tunatazama chini ya Cairo, mimi na Kapia tunasema hivi, wale babu zetu wangetuona leo wajukuu wao tuko ndani ya ndege juu ya anga, na huko juu ya anga muda wa saa 9 unakula, unaoga, unalala, unaamka. Mimi ni nani leo nijitutumue? Mimi ni yule aliyesoma Kitete, mimi ni yule aliyesoma Mgugu. Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Dr. Samia Suluhu Hassan, nawashukuru sana kwa imani yao. Imenifanya niwatumikie watu kwa upana zaidi. Amesema kweli Kadudu, mimi nimeteuliwa kuwa mbunge mwaka 2017, lakini utumishi wangu katika serikali haukuanzia hapo. Nimefanya kazi ofisi ya makamu wa rais wakati wa Benjamin Mkapa. Nimetunga zaidi ya sheria 10 katika nchi hii. Lakini nimefanya kazi na Dr. Kikwete katika mazingira mengi sana ndani na nje ya nchi. Nimekuja kuniona wakati wa awamu ya 5 na sasa awamu ya 6. Na katika awamu ya 5 na ya 6 nimefanya mambo makubwa sana. Shule hizi mnazoziona za Boost na SEQUIP, wakati mkopo unazunguka, aliyetumwa kwenda Washington kwenda kusimamia mkopo wa Boost na SEQUIP ni mimi hapa. Na natoka Washington nakimbia corona, kumbe corona nimeipata. Niliugua corona kwa siku 21 na Mungu ameniponya.
Na siku natoka katika hali ya corona na kwenda Dar es Salaam kumzika kaka yangu wa hiari marehemu Jaji Mkuu Agustino Matthew Douglas Ramadhani. Ayo, na kwenye ubunge amesema kweli Kadudu. Niliombwa kwenda jimbo la Ubungo, jimbo gani lile jingine la Mtera, jimbo la majimbo karibu ni matano. Lakini nyumbani kwa Kadudu aliniita Kadudu na nikamkuta Mwigumila, yuko wapi Mkopi? Na Mkopi. Lakini walichoniambia nilikuwa nimeamua. Kwa sababu maisha yangu ya udogo mimi nimezaliwa Berega. Na nimebakiza miezi michache tu kwa na umri wa miaka 70. Nimekulia huku, nimesoma huku. Nikamwambia bwana mkubwa, narudi Kilosa. Narudi Kilosa kwa sababu nadhani nina deni. Tena deni kubwa sana. Nataka niwaambie watu wa huku, nyinyi ndio mliokuwa mmesomesha wanawake wengi miaka ya 1900, maana watu hawajui. Shule ya Mamboya imeanza mwaka 1900, baadaye ikahamia Berega. Walimu wanawake waliopeleka elimu Uha, Uhangaza wametoka Mamboya, akina Damari Sagatwa. Maprofesa wa kwanza wanawake akina Penina Muhando wametoka, na baba yake alikuwa hapa, mnafahamu. Na wengine ndio huyu mgombea udiwani wa kata ya Mamboya. Mbona tumerudi nyuma? Ndio maana katika miaka mitano tuliweka mkazo wa elimu. Jibu la maendeleo ni elimu. Ndio maana Dr. Samia alituahidi shule za sekondari 3, lakini kwa ushawishi wetu kwake na kwa mapenzi yake kwetu ametujengea shule za sekondari 10. Shule ya sekondari ya Dumila leo haina, tumebakiza darasa la mbao la ukumbusho, lakini madarasa 22 mapya, na shule nyingine ya sekondari Mkundi, shule ya sekondari Mwandi, shule ya sekondari Kitange, shule ya sekondari Uponera, shule ya sekondari Chanzuru. Jumla tumepewa toka shule 3 ambazo tulistahili alizoahidi hapa Dr. Samia mwaka 2020, tumepata shule za sekondari 10. Hazikuja hivi hivi. Mimi nina bahati kubwa ya kuwa mwalimu chuo kikuu. Nimefundisha watu wengi. Majaji wakuu sasa watatu wamepitia katika mikono hii. Spika amepitia katika mikono hii na watu kadha wa kadha. Siwezi kwenda nikaomba kitu mtu atanionea aibu tu atanipa, na vimekuja. Tuliahidiwa vituo vya afya viwili ndani ya ilani, tumejengewa vituo vya afya 7. 7 haviji hivi hivi. Sisi tuna VETA Dakawa, tuna VETA Mikumi. Hatukuwa na sifa ya kujengewa shule ya sekondari ya Amali tunayojenga Maguha. Lakini baada ya ushawishi wangu tumepewa, tunajenga shule ya sekondari Maguha. Maguha wampata shule za sekondari Dobel, sekondari ya kata, na ile sekondari ya Amali ni ya jimbo lote la Kilosa kwa wasichana na wavulana, na inajengewa mabweni. Jimbo hili lina vijiji 82, ni vijiji 20 tu vilikuwa na umeme. Leo vijiji vyote 82 umeme umefika. Na sasa kwa mujibu wa ilani ya sasa tunapeleka umeme kwenye vitongoji vyote vilivyosalia Tanzania 32,552. Kazi yote hiyo ya Dr. Samia na sisi. Ndugu zangu, sisi hapa tunapita katika barabara. Nimekuta katika jimbo hili kuna vijiji ambavyo vilikuwa nyuma kabisa. Na niliahidi kupitia Zaburi ya 15. Someni Zaburi ya 15, maana yake rafiki wa Mungu, kwamba nina vijiji ambavyo natamani Mwenyezi Mungu nisaidie katika miaka hii mitano tuvitoe katika hali ya kutokuwa sehemu ya Kilosa viwe sehemu ya Kilosa. Na namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kunisaidia hilo. Kijiji cha Uponela. Leo hii Uponela ambayo ilikuwa haionekani ni sehemu ya Kilosa, tumejenga kituo cha afya shilingi milioni 900. Tunajenga shule ya sekondari, tunajenga shule ya msingi, na tumeanza kutengeneza barabara ya kutoka Kitange 2 kwenda Mwisini kwenda Uponela kushuka Mamboya. Na tutaunganisha na barabara ambayo tunaifungua kutoka Mvumi kwenda Ngege, kwenda Mandege, kwenda Rubeho, kwenda Gairo, ili ukifika Mandege uweze kwenda Uponela. Uponela imepona. Kijiji cha pili ni kijiji cha Luwemba katika kata ya Kidete ambacho kimezungukwa na mito.
Kutoka Luwemba kwenda Kidete ni kilomita 35, lakini gari haiwezi kwenda kwa sababu ya ile mito mikubwa. Matokeo yake kwenda Kidete kwenda Luwemba ni lazima usafiri kilomita 242. Utoke hapa uende Gairo, Gairo uingie Kongwa, Kongwa uingie Mpwapwa cha Mkoroma, cha Mkoroma tena urudi Kongwa, Kongwa uingie Gairo eneo la Chanjale, Chanjale uende Lukando, Lukando uende Luwemba. Nimekwenda mara tatu na hawa madiwani niliwabeba. Leo Luwemba wana zahanati, wana shule, wana mnara wa simu, na tunaendelea kuwapelekea maendeleo zaidi, ikiwa ni pamoja na kuwajengea shule ya sekondari. Vijiji vingine viwili ambavyo vilikuwa nyuma nikasema lazima tuviinue ni kijiji cha Twatwatwa na kijiji cha Manyara katika kata ya Parakuyo. Nenda leo Twatwatwa wana shule, wana mnara wa simu. Nenda leo Manyara wana shule. Na sasa tutajenga barabara katika miaka mitano kutoka Parakuyo kwenda Twatwatwa kwenda Manyara. Lakini tulikuta ndugu zetu wa Idete na Mfuruni hapa Chanzuru hawafikiki kabisa. Leo hii nenda, tumechonga barabara kwa bilioni 1 kutoka Ilonga kwenda Mfuruni na kutoka Ilonga kwenda Idete. Tulikuta wenzetu wa Lumbiji barabara haifikiki Lumbiji. Saa hizi nendeni muone Lumbiji, tumejenga barabara ya zege, na sasa tumefika Lumbiji, tunaiunganisha sasa Lumbiji na Nongwe Gairo, ili milima ya Ukaguru ya Nongwe na Lumbiji wawe wakulima wakubwa wa karafuu na parachichi katika nchi hii. Lakini tumetengeneza barabara ya Ludewa kwenda Unone, na sasa tunatoka Unone kwenda Mtega Gairo, ili watu wa Mtega na watu wa Unone, ile milima ya Ukaguru ilime karafuu, ilime parachichi, ilime kakao. Lakini tumetengeneza barabara ya Msowero ya Lumuma kwenda Mnozi, ambao wanazalisha maharage mengi. Na niwaambie katika halmashauri ya Kilosa ni kata mbili ambazo zinaongoza kwa mapato. Kwanza ni Dumila, ya pili ni Lumuma. Na baada ya kuanza kutengeneza barabara ya Lumuma, Dumila mkao sawa, Lumuma watawapita kwa mapato msipoangalia. Ni wakulima wakubwa sana. Maeneo mengi ya Lumuma yalikuwa mazao hayafiki katika soko. Toka tumejenga barabara ya kutoka Msowero ya Lumuma kwenda Mnozi, idadi ya malori ya maharage huwezi kuamini. Na sasa tunatoka pale Mnozi kwenda Kizi Kilosa, tuvuke mpaka kuingia Kizi Mpwapwa. Manake mazao yale yote ya Kizi Mpwapwa yatakuja Kizi Kilosa, yatakuja Mnozi, yatakuja Msowero ya Lumuma, yatauzwa kupitia kwetu. Hiyo ndio kazi ambayo tumeifanya katika miaka mitano. Changamoto za maji, miongoni mwa watu ambao pamoja na kwamba changamoto nyingi zinaendelea za maji, ambao wamepata fedha nyingi ya miradi ya maji ni Dumila na Ludewa na Kilosa. Changamoto bado ipo, lakini tumepewa visima vitano, tumevichimba na tutaendelea kuchimba visima vingine ndani ya miaka hii mitano. Ndugu zangu, nataka niwaambie kinachonipa faraja, na namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeyabadili maeneo yaliyokuwa nyuma kabisa katika jimbo la Kilosa leo kuwa sehemu ya Kilosa. Leo hii watu wa Uponela wamekuwa sehemu ya Kilosa. Leo hii watu wa Luwemba wamekuwa sehemu ya Kilosa. Leo hii watu wa Twatwatwa wamekuwa sehemu ya Kilosa. Leo hii watu wa Manyara wamekuwa sehemu ya Kilosa. Kwa sababu binadamu tumeumbwa kuwa wachoyo, tukidhani kwamba ni sisi tu. Na ukiwa na moyo wa mimi tu, Mungu hakubariki na hakupi mengi. Na baraka ambazo Dumila mmezipata ni kwa sababu tumefungua hao wengine nao kupata.
Dondosha baba.
Nao kupata. Sasa tuje Dumila. Mpaka sasa nalaumiwa na madiwani wengine wapo hapa kwamba Dumila tumepata shule mpya za msingi 8, Dumila 3. Katika kata 25 Dumila mmepata shule za msingi mpya 3. Na tuna kata 25. Na sababu yangu nikiwaambia huwa nawatania, nyinyi hamzai sana, jitahidini mzae sana kama Dumila tuwaongeletee shule. Lakini huo ndio kweli. Leo hii Dumila, ndugu zangu wa Dumila, sitaki kulisema na hilo limenipa changamoto sana na kata ya Magole. Daraja hili lilikuwa linahama hapa, lilikuwa linapelekwa Makuyu. Kama nisingekuja mimi na Waziri Bashungwa kumwambia usihamishe daraja hili, utaua Dumila kama ambavyo barabara ilivyohamia Kibaigwa imeua Kongwa. Halafu leo watu wa Dumila mnataka kuhadaika, nitairudisha barabara Makuyu, nitalirudisha daraja Makuyu. Huo uwezo ninao Wa kujenga hoja, daraja lirudi Makuyu, barabara hii iwe basi. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu Dumila pameshakuwa mji mkubwa. Na yasema haya kwa sababu mimi ni mwanadamu, nimeumbwa na nyama. Unapomsikia mtu anaongea mambo fulani, unaghadhabika sana. Shahidi wako hapa. Na leo na ugomvi na rafiki yangu yuko wapi Azizi? Azizi amenipeleka mpaka kwenye ile eneo. Na lile eneo la kule mto kuna mawe huku, kuna mawe huku, maana yake mto hauwezi kupanuka. Lakini kujenga ile daraja la Dumila baada ya kulipigania libaki, maana yake tunajenga flyover. Maana yake tunajenga madaraja manne. Kwa hali ya kawaida tungekwenda Mandera. Tutarudi Mandera? Mnataka turudi Mandera? Kama hamtaki turudi Mandera, chagueni CCM Dr. Samia, nichagueni mimi na mchagueni Douglas. Hizi taa hazikuwa katika ilani. Ndugu zangu wa Dumila, nimewaletea taa za barabarani kabla ya mji wa Kilosa. Nyinyi sio makao makuu ya wilaya. Makao makuu ya wilaya ni Kilosa, ndio sasa tunajenga, tunaweka taa za barabarani. Nyinyi taa kote, na tutaendelea kuweka taa mpaka kule juu. Mpaka juu tutaweka taa, na itatusaidia pia kupunguza vibaka. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaeleza hapa ndugu zangu wa Dumila, na niwaambie ndugu zangu wa Dumila na Kilosa, amesema hapa mgeni rasmi, Kilosa ni wilaya ya kimkakati, na katika huo mkakati jambo kubwa ni usafirishaji, na Dumila itafaidika na miradi yote ya barabara na reli. Tunafungua sasa barabara kutoka Korogwe kuja Mziha, kuja Turiani, kuja Magole, kuja hapa Dumila, kwenda mpaka Mikumi, kwenda Ifakara, kwenda Idete ya Ifakara, kwenda Mbingu, kwenda Njombe na kwenda Songea. Maanake sasa magari yote makubwa kutoka bandari ya Tanga yanayopeleka mizigo Songea yatapita wapi? Dumila. Na ndiyo hiyo nimewapoza ndugu zetu wa Magole kwamba Magole magari yatapita, msiumie. Na magari hayo sasa yatakapofika, kuna barabara mbili, ya kwenda Njombe na nyingine ya kwenda Songea moja kwa moja. Lakini kwa sababu ya kiwanda cha Mbigili, lengo letu ni kujenga reli nyepesi kutoka Mbigili kwenda mpaka Mkata station. Na leo hii kiwanda cha Mbigili nani amefaidika nacho? Dumila. Watu wanaishi wapi? Dumila. Wanapanga wapi? Dumila. Wanaweka fedha benki wapi? Dumila. Wananunua mahitaji yao wapi? Dumila. Na katika ilani hii ya Kilosa mpya tumeigawa Kilosa mpya katika makundi yafuatayo: kata ya Dumila, kata ya Mbigili, kata ya Magole na kata ya Kitete. Ndio maana Dumila ndani ya ilani hii hapa tunakuja kujenga majengo ya kusindika nyanya. Magole tunajenga chuo cha kuwafundisha vijana kilimo cha kisasa, na Mbigili na Kitete tunajenga barabara ili mazao yatoke kule yaje sokoni. Kwa Mbigili inaifanya Dumila iwepo, Magole inaifanya Dumila iwepo. Vya kuchakata, vya kusindika nyanya wapi? Dumila. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna mipango mingi kule Kilosa. Nimewaambia na narudia, tunataka lile bonde la Kisaki la kata ya Magomeni na kata ya Mkwatani na kata ya Tindiga ya Mikumi, lile bonde lote tunakwenda kuligeuza kuwa bonde la kulima mboga mboga. Na tunafanya hivyo hivyo kuhusu kilimo cha umwagiliaji kata ya Msowero, kata ya Rudewa na kata ya Mvumi. Tutaimarisha na kata hizi za juu zote pamoja na Lumbiji pamoja na Idete na Mfuruni, tunakwenda kuanza kulima mazao ya kudumu, ama parachichi au kakao au karafuu. Na katika kupambana na umaskini tunakwenda kuhimiza kilimo chenye tija, na kilimo chenye tija ni kilimo cha umwagiliaji. Na bonde hili la Mabana Mbigili Mateteni litakuwa sio bonde la kawaida. Tutakwenda kuchimba visima ili maji yawe mengi, tulime nyanya hizo zije Dumila kwenye kiwanda cha kusindika nyanya. Lakini katika kipindi hiki hiki tunaanza mchakato wa kuomba eneo la mbele ya VETA hapa pana viwanja viwili, ili serikali viwanja vile itupe tujenge eneo maalumu la viwanda, Kiingereza la uchumi, Kiingereza inaitwa Special Economic Zone, ili tuweze kuvutia wawekezaji hapa waanze kujenga viwanda ambavyo baadaye watatengeneza local source.
Baadaye watafanya chili sauce, baadaye watafanya vitu vingi. Na katika yote hiyo mfaidika ni nani? Mfaidika ni nani? Dumila. Faidika ni Dumila. Kwa vijana, nataka niwahimize vijana sasa katika jimbo lote la Kilosa, hata ukanda huu, tujiingize sasa katika ufugaji wa kuku wa kienyeji kibiashara. Nyinyi hapa mnaona masemitrela yanayopita yamejaza matenga ya kuku wa kienyeji, wale wanatoka Singida na Nzega na Tabora. Ni zamu yetu sasa kwenda huko ili na sisi tupate fedha. Lakini jingine ambalo nawahimiza hasa vijana wa kata zile 8 nilizozitaja za kule juu ni kuanza ufugaji wa kisasa wa nyuki. Ndugu zangu, nyuki ana faida kubwa na ana mazao mengi. Wengi tunafahamu asali tu, lakini nyuki, yale maziwa ya nyuki, Kiingereza royal jelly, ukiweza kupata lita moja ya royal jelly, yale maziwa ya nyuki, inauzwa milioni 10, 10 million shillings. Na ukiweza kukusanya lile vumbi la nyuki, nyuki ni mdudu msafi sana, kila anaporudi anafagia miguu. Ukiweka cha kukusanyia, ukikusanya ile ukaweka kwenye chupa gramu 150 utaziuza kwa shilingi 250,000. Nataka vijana twende huko. Lakini kwa vijana, nimezunguka kata zote 25. Nimekuja kugundua Kilosa tuna hazina kubwa ya vijana wanaojua kuimba na wasanii wazuri. Katika miaka 5 tunakwenda kuboresha vipaji vya vijana katika uimbaji na usanii, na tutaanzisha matamasha ya vijana ya kuimba na usanii na kuwasaidia vijana sasa waimbe kama sehemu ya kupata riziki, wafanye usanii kama sehemu ya kupata riziki, ikiwa ni pamoja na burudani. Na katika miaka 5 ijayo, ndugu zangu, tunakwenda kukamilisha yale yote ambayo tulianza katika miaka 5 hii, kwenye elimu, kwenye afya. Na kwenye elimu, ndugu zangu, yanakuja mabadiliko makubwa ambayo sisi tayari jimbo la Kilosa, Dr. Samia Suluhu Hassan ametusaidia kuanza maandalizi. Ametupa mwaka jana high school mpya 6, vidato vya 5 na 6 vipya, shule 5 za bweni ambayo ni Mabula, Berega, Dumila, Chanzuru, Mazinyungu na Madoto. Kwa nini? Watoto wote wa darasa la 3 mwaka huu, la pili, la kwanza na darasa la awali, elimu yao ya lazima sio, haitakuwa darasa la 7. Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua elimu ya lazima ya mtoto itakuwa kidato cha 4. Manake hapo atakuwa amefikia umri wa miaka 17, anaweza kujitegemea. Maana yake nini? Shule zote za msingi pamoja na hii itajengewa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Hii shule hii. Shule ya Matombolo itajengewa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Tabu tunayo Dumila juu. Eneo wapi tutajua. Kidato cha kwanza na cha 4 cha Dumila juu kitakuwa cha gorofa, eneo ni dogo. Na maana yake shule za sekondari ambazo hazitakuwa high school zitajengewa darasa la awali mpaka darasa la 6. Na tumeanza kujenga hapa Magole. Nendeni shule ya sekondari ya Magole, wamepewa shilingi milioni 291 na laki tano. Wameanza kujenga shule ya msingi pale pale. Manake Januari mwakani mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Magole atapokea watoto wa darasa la awali na atapokea watoto wa form 1. Na ndani ya miaka 6 atakuwa na shule iliyokamilika kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha 4. Sisi tayari Dumila shule hii imekuwa high school. Maana yake sasa shule itakayojengewa kidato cha darasa la awali mpaka la 6 ni Mkundi. Na wanafunzi wa kidato cha kwanza na cha 4 shule ya sekondari ya Dumila watahamishwa. Dumila itakuwa yote ni high school. Manake sasa tutakwenda kwenye kila kata kujengewa high school. Dumila tayari mnayo, Berega tayari wanayo, Mabula tayari wanayo, Madoto tayari wanayo, Mazinyungu tayari wanayo. Hayo ndio maandalizi ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameanza kuyafanya. Na tayari mmepewa madarasa mawili na mabweni, madarasa 4 na mabweni mawili. Ndugu zangu, leo tumekuja kuhitimisha kampeni. Nataka kuwaambia tarehe 29 Oktoba, siku ya Jumatano kesho kutwa, tusifanye makosa. Tumchague Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnichague mimi kuwa mbunge na mumchague Douglas Mwigumila kuwa diwani. Oktoba 29.
Kijani.
Oktoba 29.
Tunatiki, tunatiki, tunatiki kijani.
Oktoba 29. Samia na Dumila.
Mitano tena.
Kabudi na Dumila.
Mitano tena.
Douglas na Dumila.
Mitano tena.
Samia na Kilosa.
Mitano tena.
Kabudi na Kilosa.
Mitano tena.
Madiwani wote na Kilosa.
Mitano tena.
Ime Mulungu ya walugute.
Tumageni lugano.
Asante. CCM oye! Mmeliona jembe? Kabudi oye! Mikono juu, mikono juu. Kabudi! Kabudi, CCM oye! Basi kwa heshima kumbushe tu kesho kutwa, manake nikisema 29 naona kama iko mbali. Kesho kutwa saa 12 tudamke, kwa sababu vituo vinafunguliwa saa 1. Kwa hiyo tudamke, twende vituoni tukatiki. Kutakuwa na orodha ya wagombea. Alama ya Chama cha Mapinduzi ni jembe na nyundo, rangi ni kijani. Utakuta picha mbili ya mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, ya mgombea urais Dr. Samia. Pembeni kuna boksi, katikati ya boksi unatiki. Ukishamaliza kutiki watakupa kura tatu, nyingine ya mbunge. Utakuta wameweka orodha ya vyama vyote. Kwa CCM alama ya jembe na nyundo kijani, Profesa Kabudi pembeni kiboksi amevaa kijani, unatiki. Vivyo hivyo madiwani wote katika kata husika, jina la diwani, sura yake, alama ya Chama cha Mapinduzi jembe na nyundo kijani, unatiki. Tunachukua tunaweka wa. Nataka niwaambie, kwenye historia ya Tanzania hakujawahi kutokea mwanamke amesimamishwa kugombea urais. Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke wa kwanza. Twendeni tukamheshimishe, twendeni tukamheshimishe rais wetu ambaye ametufanyia mengi. Profesa ameyasema hapa. Juzi alipokuja mgombea mwenza hapa alisema huyu jamaa king'ang'anizi kweli, na king'ang'anizi kwenye masuala ya msingi hasa ya maendeleo, akikukaba hawezi kukuacha na lazima utekelezaji utakuwepo. Basi niwakumbushe tu kwa sababu zimebaki dakika 2, na tamka rasmi. Kwanza kabla ya kutamka rasmi, jamani, nimekuja kwenye ardhi ya Kilosa kwa heshima na taadhima, naomba nipige magoti kumwombea kura rais wetu Samia Suluhu Hassan, kumwombea kura Profesa Kabudi, kuwaombea kura madiwani wote. Kesho kutwa tukatiki. CCM oye! Kwa heshima na taadhima na tamka rasmi sasa, kampeni za jimbo zimefungwa rasmi hapa katika kata ya Dumila. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Asanteni sana viongozi wetu wa kitaifa, asanteni sana viongozi wa kimkoa, asanteni sana viongozi wetu. DJ, lete mambo wakati mambo yanaendelea. Washushe viongozi. Hamasa, tuwapokee viongozi wetu, tuwarudishe kwenye jukwaa. Twende wapi nape? Haya, mkono juu. Nimepokea.
Kamata studio. Wakati wanatoka imekaa vizuri. Walisema wanaleta wao, walileta nondo, si ndio? Wao walileta nondo, si ndio? Sisi tumeleta taaluma, si ndio?
Sisi leo tumeleta Leo tumeleta
taaluma. taaluma. Taaluma leo.